Nao watoto kutoka makao ya watoto ya Macheo katika kaunti ya Kiambu wana kila sababu ya kutabasamu wakati wa siku kuu ya Krismasi ya mwaka huu baada ya maafisa wa polisi katika kaunti hiyo kuwapa mchango wa vyakula. Na katika kaunti ya Kajiado, wakfu mmoja umeshirikiana na serikali ya kaunti hiyo kutoa mchango wa vyakula kwa watu 30,000. Pauline Nasimiyu anatusimulia zaidi habari hizi kuhusu michango ya vyakula wakati wa msimu huu wa Krismasi.
Walipotembelea makao hayo ya watoto, maafisa wa polisi walitangamana na watoto hao. Maafisa hao walitoa bandili za unga wa mahindi na wa ngano, mchele, mafuta ya kupikia, nguo na bidhaa zingine zisizo vyakula. Maafisa hao walichanga pesa ambazo walitumia kununua vyakula hivyo.
Wakati huu wa Krismasi isije ikawa wewe unasherekea peke yako na ukasahau wale wengine, wale ambao hawajiwezi, na wewe pia ujaribu mkono wako uzidi upeane kile kidogo uko nacho, na Mungu atazidi kukubariki.
Kwingineko, wakfu wa Ruby umeshirikiana na serikali ya kaunti ya Kajiado kutoa msaada wa vyakula kwa familia 30,000. Gavana Joseph Ole Lenku alitangaza kwamba wakfu huo utaendelea kutoa msaada zaidi wa vyakula kila mwezi.
Leo wametuletea zawadi hii ya Krismasi. Wametoa pia uhakikisho kwamba kila mwezi watakuwa wanatoa msaada kama hii mpaka mvua ikuje.
Katika kaunti ya Laikipia, zaidi ya familia 2,000 huko Laikipia Kaskazini wamenufaika na chakula cha msaada kutoka kwa kundi la hifadhi la Naibunga kufuatia kiangazi ambacho kimekumba eneo hilo. Na zaidi ya watu 10,000 walikusanyika nyumbani kwa mbunge mpya wa Mumias Mashariki Peter Salasya kupokea zawadi za Krismasi. Salasya alisema wakazi wengi wa eneo bunge hilo wanapitia hali ngumu ya kiuchumi.
Lakini watu ambao wamekuwa hapa wamekuwa over 10,000 people, na kwa hivyo nilikuwa nawapatia sukari, vitu kama mafuta nini, lakini hiyo namba ambayo imekuja leo imenionyesha kwamba the level of poverty in Western Kenya is so high.
Hatimaye shirika moja lisilokuwa la kiserikali limeanza kusafisha mtaa wa California ulio eneo bunge la Kamkunji, kaunti ya Nairobi wakati huu wa sherehe. Kundi hilo limesema litashirikiana na serikali ya kaunti ya Nairobi kusafisha jiji la Nairobi na kuwapa vijana ajira.
Leo tumeamua kwamba tutafanya usafi upande wa California na tuwapatie zawadi ya Christmas wana California wakule sikukuu yao katika environment safi.
Pauline Nasimiyu, Dira ya Magwiji.